Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kizz Daniel kwa sasa anafanya tour yake kwa hapa Afrika kwenye mataifa mbalimbali makubwa, inaitwa Afro Classic World Tour 2022, na hii ni baada ya kufanya vizuri sana kwa nchini Marekani, and now ameanza kuweka nguvu kubwa sana kwenye mataifa kadhaa kwa hapa Afrika ikiwemo Uganda, Tanzania, Rwanda ameshahusu, lakini pia mataifa mengine ambayo atafanya performance ni pamoja na Malawi. And usiku wa kuamkia hii leo, namaanisha usiku wa Jumapili ya Agasti 21, alihusu Benin kwa kufanya moja kati ya performance kubwa sana, mapokezi, lakini pia imeonyesha wazi msanii huyu kwa mwaka huu 2022 ni wake kutokana na kufanya vizuri sana kupitia kazi yake ya Buga. Na haijaishia hapo tu, ni the way ambavyo ana sold out venue kubwa pamoja na ndogo ambazo amekuwa akihusu kwa kufanya performance. Sasa kuelekea kufanyika kwa tamasha hili kwa huko Benin, alishare picha hizi ambazo zinamuonesha akiwa kwenye ndege kwa ndani, nje, the way ambavyo alishuka na kupa alert mashabiki wa Benin ya kuwa tayari amekusha kutua eneo hilo salama kabisa na kuwa anayo nguvu kubwa sana kwa siku ambayo inafuata ni usiku wa Jumapili kufanya performance na kuwafurahisha kupitia wimbo wake wa Buga na kumaliza kwa kusema kwamba I love you, kisha akaweka hapo hashtag Afro Classic World Tour 2022. Sasa kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo kubwa sana hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwenye mitandao ya kijamii upande wa Instagram kuwa shared ni comment ya msanii Davido ambaye alikuja kushusha hapa na kumwambia kwamba umeenda siku moja kabla ya tamasha lenyewe na kisha kuweka emoji za kucheka. Sasa hiki ni kitu ambacho kimetafsiriwa kuwa msanii Kizz Daniel kwa yale maswaibu ambayo aliyapata kwa nchini Tanzania, kulate kufika, lakini pia baadhi ya mambo ambayo yalimpelekea ya kuamua kutokufanya performance, kuhairishwa, lakini mpaka kukamatwa na yale yote ambayo tulikusogezea hapa, ni kama amekuwa na heshima kubwa sana pale ambapo anakuwa amehusu kwenye taifa fulani kwa ajili ya kufanya performance, and that's why ameweza kubehave kama hivi, yani siku moja kabla ya tamasha lenyewe amekusha kutua, na kuna baadhi ya picha ambazo alishare akiwa anafanya rehearsal, tofauti na vile ambavyo ilitokea kwa nchini Tanzania, yani siku ambayo alikuwa anatakiwa kufanya performance ndio siku ambayo alifika late na kadhalika. So kwa utani huu wa msanii Davido, hiki ndicho ambacho kimetafsiriwa. Na tukirudi sasa usiku wa jana kwenye tamasha lenyewe ambalo msanii Kizz Daniel alilifanya kwa Benin, kuwa amewashukuru pakubwa sana kutokana na mapokezi ambayo alimfanyia. Lakini sio hivyo tu, hili ni tamasha ambalo alijaza idadi ya watu 80,000. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare video hii ambavyo alikuwa akifanya performance. Tazama umati wa watu na the way ambavyo mwitikio wake ulikuwa, na kisha kusindikiza na caption isemayo kwa neema ya Mungu tumefanya concert kubwa sana kwa Benin, watu 80,000. Hiki ni kitu kikubwa sana, asante Mungu. Mungu hawezi kufananishwa na mwanadamu. Benin nitanunua nyumba hapa kabla sijaondoka, yani kuwa kutokana na hii love ambayo amemuonesha kujaza idadi ya watu 80,000 kwenye hili concert ambalo ni la kwake, ni love kubwa, and that's why ameweza kuambia kwamba atanunua nyumba kabla hajaondoka kurejea Nigeria. Hii hapa ni SNS Manager.